Naam, e bwana, baada ya mambo mengi sana kutokea kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, yani KONDEGANG kwa muda mrefu, na shutuma nyingi sana zilikuwa zikimwandama Harmonize. Kama alivyozungumza katika video zilizopita kwamba Harmonize bwana amekuwa akisemwa vibaya kwa muda mrefu sana, na sababu kubwa ya yeye kusemwa vibaya bwana ni kwamba mara nyingi amekuwa na hii tendency au ni kumekuwa na hii tendency ya wadau kuona kwamba kila msanii ambaye anaondoka katika lebo fulani it means kwamba ile lebo bwana ina matatizo aidha kiuchumi au matatizo mengine binafsi. So kwa upande wa KONDEGANG kulikuwa kuna wasanii sita pale. Nadhani tutakuwa tunakumbuka kabisa kwamba pale bwana kulikuwa kuna Anjella, kulikuwa kuna Killy na Cheed, kulikuwa kuna Ibra, alafu kulikuwa kuna Country Boy, Country Wizzy pamoja na Harmonize mwenyewe. Umeona bwana, hao wote walikuwa ni wasanii katika record label hiyo ya KONDEGANG. Lakini baadaye tukaanza kuona kwamba Country Boy akajitoa, alafu akajitoa kina Killy na Cheed, alafu akaja akajitoa Anjella. Pale akabaki msanii mmoja ambaye ni Ibra pamoja na Harmonize mwenyewe. Umeona eh? Kwa mpaka sasa hivi pale KONDEGANG ina wasanii wawili katika KONDEGANG, Konde Music Worldwide, wasanii wako wawili tu ni Harmonize na Ibra. Lakini ukiachana upande huo wa wasanii ambao pia kujitoa kwa wasanii hao kuliibua mjadala na mzozo mzito sana huko mitandaoni, ukizingatia kwamba wasanii wote hao pia walikuwa wanajitoa, walikuwa wanazungumza vitu negative kumhusu Harmonize na lebo nzima ya KONDEGANG. Lakini pia wafanyakazi nao pia wakawa wanaanza kujiengua. Akaanza kujiengua JABULANTI, akajiengua pia DJ7, ambapo tulikuwa tunafahamu kwamba wote hawa walikuwa na majukumu tofauti tofauti. JABULANTI alikuwa ni videographer na photographer wa Harmonize, huku DJ7 alikuwa ndo official DJ wa Harmonize. Wote hawa wamefanya kazi na Harmonize almost kwa miaka isiyopungua 4. Umeona eh? Kama DJ7 amefanya kazi na Harmonize miaka 6. Lakini akaja akajitoa. Sababu ya JABULANTI kujitoa ni issue ya za kiuchumi. Kwa mujibu wa maelezo ambayo alikuwa yamesambaa mitandaoni ni kwamba JABULANTI alijitoa pale KONDEGANG kwa sababu issue ya uchumi, alikuwa halipwi vizuri, maisha yake yalikuwa yako dormant, hayaendi mbele, hakuna maendeleo. Lakini kwa upande wa DJ7 yeye sababu ya kujitoa bwana ni issue za personal feelings, mambo ya mahusiano. Kwa mujibu wa DJ7 alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anampenda Poshy na Harmonize alikuwa anajua hilo, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize amekuja kudate na Poshy, kitu ambacho yeye kimemfanya kwamba hayakuwa mazingira mazuri sana yeye kubaki pale KONDEGANG na kuendelea kufanya kazi na Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya muda mrefu sana kupita, tukaona siku ya Yanga Day Seven alikuwepo na Harmonize wakawa wana perform pamoja, jambo ambalo tukaona kwamba oh, okay. Kwa hiyo it means kwamba Seven amerudi. Akaulizwa Poshy alifanya interview na waandishi wa habari, akaulizwa maswali kuhusiana na Seven kurudi, akasema kwamba yeah, of course Seven amerudi kitambo na hawa ni brothers, hawezi kugombana. Umeona eh? Kwa hiyo tukawa tumeshapata hinti kwamba Seven amerudi, na hata Zanzibar kule Kizimkazi tukamwona Seven ndiye alisimama kama official DJ wa Harmonize. Lakini baada ya Seven kurudi, Seven hakuzungumza sana vitu negative hivyo kumhusu Konde Boy, lakini kwa upande wa JABULANTI, JABULANTI bwana alilaumu sana kwamba amepoteza muda wake pale KONDEGANG, hakuna chochote ambacho alikuwa anakipata na mambo mengine mengi. Sasa baada ya JABULANTI kurudi bwana, ni kwamba alivyorudi tu JABULANTI imekuwa ni habari kubwa sana, kwa sababu juzi hapa tunakumbuka tulizungumza kwa kifupi tu in brief kuhusiana na issue ya JABULANTI kurudi kama videographer wa Harmonize, kwa sababu tulimuona Tunduru katika show ya Harmonize, JABULANTI akiwa yeye ndo ameshika kamera na ana shoot. Kwa hiyo tukawa tumeelewa kwamba okay, JABULANTI huenda akawa amerudi, lakini leo Harmonize ameamua kuweka habari hizo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amewapokea ndugu zake, amewakaribisha tena KONDEGANG na amewatangaza rasmi tena kwa mara nyingine kama memba wa KONDEGANG, na tayari wamesharudi na kazi zinaendelea kama kawaida. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ameposti picha kwanza ya DJ7, akaandika pale chini kwamba my blood never fall down, Songea we got you, DJ7 worldwide let's go, akiwa anamaanisha kwamba bwana, damu yangu hatuwezi nikaidondosha, DJ7 na kupata mwanangu Songea let's go, yani jiandaeni bwana Songea. Kwa hiyo it means kwamba show inayokuja ya Harmonize Songea ambayo ni kesho, DJ7 atakuwepo kama official DJ wa Harmonize, na Harmonize kama ameisha tangaza hivi it means kwamba ni rasmi wamerudi kundini. Lakini pia vile vile kwa upande wa JABULANTI the same thing. JABULANTI naye pia aliposti picha zake katika ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba Harmonize amezichukua na kuziposti pia katika Insta story yake, na pia amemtangaza rasmi kwamba JABULANTI amerudi. Ameandika kwamba I can't see my blood fall down, welcome back Rambo. Huwaga anamuitaga hivyo Rambo. Kwa hiyo which means kwamba JABULANTI naye pia amesharudi tena KONDEGANG kwa mara nyingine. Kwa hiyo gang imerudi, Iko imara na kazi zinaendelea. Sasa kwa jinsi ambavyo Harmonize alivyoandika, ameandika kwamba I can't see my blood I can't see my brother fall down. Yani siwezi nikamwona kaka yangu akiwa anadondoka au mdogo wangu akiwa anadondoka. It means kwamba JABULANT huko alipokuwa labda alikuwa anadondoka, maisha yalikuwa hayaendi kama vile ambavyo yeye alipokuwa ana expect, labda alikuwa anapigika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tuliona of course alikuwa anashoot documentary, anashoot music video pamoja na filamu nyingine, short film ambazo alikuwa anazipost YouTube. Sasa unajua kwamba kwenye upande wa documentary haziji mara kwa mara, zinakujaga mara moja hata baada ya mwezi au miezi miwili, na unajua maisha ya mjini yalivyo. Lakini pia kwenye upande wa music video the same, tunafahamu kwamba kwenye upande wa madirector wa music video wako wengi sana hapa town. Lakini pia ukija kwenye upande wa short clip ambazo waga wanaposti YouTube hizi bwana, wasanii wa maigizo ambao wanaposti YouTube ni kwamba wanakuwaga wengi, unakuta kikundi ni watu wengi hata 14 20. Sasa hata kama pesa wanayopata YouTube unakuta wakigawana ni hela ya mbuzi. Kwa hiyo kote huko inawezekana ikawa labda ilikuwa haisatisfy mahitaji ya JABULANT, akaamua bora arudi katika career yake iliyokuwa anaifanya zamani kama personal videographer and photographer wa Konde Boy. Harmonize pia amempokea, na leo imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wamezungumzia hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba star wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania Harmonize amethibitisha kurudi kufanya kazi na mpiga picha wake JABULANT na DJ wake DJ7 Worldwide. Kwa nyakati tofauti, JABULANT na DJ7 waliamua kuacha kufanya kazi na Harmonize huku mmoja akiwa na sababu, na huku kila mmoja akiwa na sababu yake. Sababu ya DJ7 ilikuwa ni Posh Queen, huku JABULANT ilikuwa ni swala la maslahi. Lakini sasa hivi Harmonize amewatangaza kwamba wote wamerudi kundini na kazi zinaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Of course bwana, kwa watoto wa kiume huaga hata kama mkikwazana vipi, at the end of the day lazima mtazungumza na mambo yanakuwa yanaisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo kitu ambacho, hicho ndo kitu ambacho tunachokiona kwa Harmonize na vijana wake JABULANT pamoja na DJ7. Na kitendo cha Harmonize kuwapokea tena sio jambo baya. Hii inaonyesha kwamba ana moyo wa kusamehe, au vipi bwana, kama binadamu. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine akasema kwamba okay, nyinyi mlishasepa, sepeni, hakuna kurudi tena. Na Harmonize ashindi kutafuta DJ mpya au photographer mpya. Kuna vijana wengi sana wana hizo talent na hawana kazi yoyote hapa town, kwa hiyo walikuwa wanaweza kuwa repressed anytime. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje issue ya vijana kurudi KONDEGANG? Unazungumziaje swala zima la DJ7 kurudi KONDEGANG kama DJ, official DJ wa Harmonize, na swala la JABULANT pia kurudi kama official videographer and photographer wa Harmonize Konde Boy? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Weka maoni yako hapo chini na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.